Kwa jina naitwa Gabriel Julius Mbwambo, natokea Same Kilimanjaro, ni mkulima wa zao la pamba. Mimi ni mshindi wa kanda ya Mashariki ambaye nimepata zawadi ya trekta hii, lakini haya yote ni juhudi za Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano alivyohamasika kwa ajili ya kuinua wakulima. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa sababu kupitia Wizara ya Kilimo pamoja na Bodi ya Pamba wamekuwa pamoja na sisi, wameboresha yale mahitaji yote ambayo wakulima tulikuwa tupati. Lakini kwa jinsi walivyohamasika kumuinua mkulima, tayari mwaka huu ameboresha mno, tumefanya vizuri. Mimi nililima eka 5, kapata karibia kilo 10,000 na bado sijamaliza kuuza pamba. Naenda kuongeza hamasa sana kwa ajili ya wakulima. Nitashirikisha wakulima na zawadi hii sio kwamba nitaitumia mwenyewe, na nitainua wakulima ambao ndio wanajaribu kulima, nitawalimia ili waendelee kulima. Nahitaji mwakani tuende tuvuke viwango ambavyo tulivuna mwaka huu, mwakani tuende mbele zaidi. Na Mungu akituweka tukija nane nane nyingine tushuhudie zaidi na zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Warwa Zakaria Malimi. Nimetokea mkoa wa Geita, wilaya ya Chato, kata ya Iparamasa, kijiji Songa Mbele. Mimi ni mkulima wa pamba ambaye nalima kitaalamu 60 kwa 30, ambao nadhani hicho kipimo ndo kipimo ambacho pimo mama kwa sasa hivi kwa wakulima wa pamba, ambacho tumehamasishwa na balozi wa kilimo Tanzania ambao ni Agri Mwami. Nadhani kila mkoa alikuwa anazunguka anahamasisha tutoke kwenye kilimo cha mazoea tuingie kwenye kilimo cha kisasa. Na maana mpaka sasa hapa tulipo mimi nimefikishwa na 60 kwa 30. Isingekuwa 60 kwa 30 na hapa usingeniona pia hata na hii tuzo nisingeipanda ya trekta. Kwa mpaka sasa mimi nimefarijika sana juu ya usimamizi wa mama yetu Samia Suluhu kwenye upande wa sekta ya kilimo. Amewekeza mambo mengi sana juu hususan kwenye zao la pamba. Wengi wetu walikuwa wanalidharau zao la pamba kwamba zao lile linadidimiza wananchi pia na wakulima hawataweza kwenda mbele. Leo hii tumekuwa sisi ni mashahidi kuona machoni kwetu. Mimi mwenyewe hapa sikutegemea nipate trekta ya milioni kadhaa kama leo hii, na bado pia na maendeleo kwangu tu ni yapo kupitia pamba. Mimi nilikuwa nimeshalima hekari 3 mwaka huu. Hizo hekari 3 nimefanikiwa kupata kilo 8177.7. Kwa kila heka imesimamia kilo 2725.9. Kitu ambacho kwa mkulima wa sasa hivi ukimwambia ambaye hajajua 60 kwa 30 anaona kama unamdanganya. Lakini leo hii mimi ni mashahidi mimi mwenyewe pia na bodi ya pamba, mimi ndio imenifikisha hatua kama hiyo kwa kuniwezesha elimu nyingi juu ya kilimo cha kisasa 60 kwa 30. Kwa hiyo mimi na mchango mkubwa sana wa kuhamasisha na kwa wakulima wenzangu kupitia kilimo chetu cha 60 kwa 30. Na bado pia hata mimi mwenyewe hapa ni mkulima mwezeshaji sehemu niliko na wakulima zaidi ya 40 ambao wana 60 kwa 30. Miongoni wao na wao wameshapata. Mkulima aliyenifuata mimi kwangu, yule mwanafunzi wangu ana kilo 1540 kwa hekari, kitu ambacho wale walikuwa wanapata kilo 200 kwa hekari. Kwa leo hii wao ni mashahidi pia, na ni mashahidi pia wa kuona kwamba kumbe ukifanya vizuri serikali iko tayari kukushika mkono. Mfano wetu ndo hai wa trekta.